Sisi wa Tanzania nimesema wote tunapigika kwa njia moja. Wote. Eti mtu amekaa anasema yeye mwana CCM. Mwana CCM Ileje? Ileje hii ambayo ukibrush kiatu hapa kwenda ofisini kwako unafika umechafuka. Unasema mwana CCM. Ileje hii ambayo hakuna hata wafanyabiashara. Naomba nieleweke. Ileje hakuna mfanyabiashara, kuna wachuuzi.
Kweli.
Kama sio wachuuzi ni madalali wa biashara. Kama sio madalali wa biashara ni wafanyabiashara, mawakala wa kutusaidia tusife njaa. Wanaotuletea bidhaa ndogo ndogo. Wanatuletea mafuta ya kupaka, wanatuletea mafuta ya kupikia, wanatuletea unga wa ngano tengeneza chapati ya chai. Lakini hakuna wafanyabiashara. Tunafahamiana. Ileje na mkoa wa Songwe 80% hadi 90% ya watu wake ni wakulima. Wote tunalima. Asikudanganye mtu mfanyabiashara hapa, lazima aende shambani akalime. Sasa niwaambie kitu kimoja. Kuna mwana CCM ambaye halipii ushuru wa mazao hapa. Niwaeleze, wanaeleze. Kuna mwana CCM anatoka na mazao hapa na anapitisha bila kulipia ushuru.
Wanalipa, wanalipa.
Kuna mwana CCM hapa anaenda kupanga foleni na kadi ya CCM kuna hospitalini anatibiwa bure.
Hapana.
Sasa mmeona wapi Samia anasema yeye anahangaika na matibabu? Hao ndio wana CCM. Walikuwa wana CCM wachache wamewadanganya. Wanasema eti wamewapa pikipiki. Ndugu zangu, Rais amefikia hatua ya kutokuwa na utashi, kutokuwa na uchungu na Watanzania. Ninafahamu hapa watu wazazi wapo, mpo hapa wazazi. Mnawaza leo ni siku ya Ijumaa, mnawaza Jumatatu mtoto anakudai. Anasema baba sitaenda shuleni mpaka upeleke mahindi. Uongo kweli?
Kweli.
Hawadai mahindi.
Wanadai na maharage.
Mahindi na maharage. Kuna sehemu wadai mpaka sukari. Mnafahamu bei ya pikipiki mpya? Bei ya pikipiki mpya kwa huku itakuwa ni milioni 2, milioni 2 laki tisa mpaka milioni 3.
Hatujui.
Milioni 3. Sasa kama bei ya pikipiki ni shilingi milioni 3, kila kata wamepeleka pikipiki 4. Samia kwa ajili ya Watanzania, ushuru mnaotoa mazao, Samia ameamua kununua kila kata ya nchi hii anapeleka pikipiki 4. Kwa jimbo la Ileje na wilaya ya Ileje, maana kwenye kata 18 zimepelekwa pikipiki 72. Hizo pikipiki 72 zilizopelekwa, ukifanya kwa bei ndogo kabisa, bei ya shilingi milioni 2,500,000, unapata shilingi milioni 180,000. Anasema ni rais wa nchi hii, anawajali wa Tanzania hawa. Kwa nini pesa hizo asizipeleke mashuleni na kwenye mazahanati? Kwa nini pesa hizo asiwahurumie wazee wangu hawa ambao wanakwenda kupanga foleni kwenye mazahanati na mahospitali, wanatozwa pesa kumuona mganga tu anakuambia 500,000, 5,000 kumuona mganga. Huyo mganga amepaka nini? Jamani, kumuona mganga hujatibiwa 5,000, huyo mganga amepaka nini? Hapo upewi dawa 5,000, upewi dawa hata pale upewi. Na kama unao 5,000 tu hiyo, wanasema subiri pale, tafuta hela nyingine ndio tukaanza kusikiliza. Ndugu zangu, hii nchi mnasema CCM, CCM inawapeleka wapi? Kwa nini pesa hizo ambazo Samia ameamua kuzichezea asipeleke kwenye zahanati, asipeleke kwenye mashule? Amewatafuta wajinga 8, wajinga 8, akawapa akasema sasa nyie ndio CCM. Pikipiki sio za CCM, ni za nchi, ndio maana zimeandikwa Samia. Zilikuwa na CCM, zilikuwa na nembo ya CCM, zimeandikwa Samia, Samia sijui nani.
Wameweka nembo hadi kwenye matairi, waambie.
Unafanya siasa za kitoto, za kijinga, za kuwagawa Tanzania. Sasa kazi mlionayo wana Ileje, Na Wanaitumba, waambieni waliopewa pikipiki na hao ambao wanajua wa CCM ndio kampe kura Samia. Ninyi maskini wenzangu, njooni tuchague viongozi wa Chadema, tufanye nao kazi, tunashughulikia matatizo ya Watanzania. Mwaka 2015 16 mimi nilikamatwa nikiwa katibu wa mbunge jimbo la Mbozi kwa sababu nilivunja mageti yote ya ushuru jimbo la Mbozi, yote kwa mkono wangu. Nilikamatwa, nikaenda nikapelekwa mahakamani na nikashinda kesi. Hatuwezi tukawa tunatoa ushuru mara mbili mbili. Mtu ana gunia mbili anasafirisha, anasema ushuru. Sheria inasema mtu kulipia ushuru anatakiwa awe na zaidi ya tani moja. Maana kama ni gunia za kilo 100 moja za mahindi ziwe zaidi ya 10 ndio ulipe ushuru. Huku mnalipa gunia mbili za karanga ushuru, gunia mbili si za nini ushuru. Ndugu zangu, ni muda mwafaka sasa wana wa Ileje na Watanzania kwa ujumla tukaikatae CCM na wananchi na wanachama wa CCM wanaokuja kutulaghai, tuwaambie kwamba mme expire, muda wenu wa kuwa uongozi umeisha.
Umekwisha.
Miaka 63 ya uhuru wako madarakani. Huko nyuma wanasema upinzani unachelewesha maendeleo. Niwaulize kitu kimoja. Hivi pale Mloe na hapa Itumba panafanana?
Hapawezi.
Mloe na Itumba panafanana?
Hapana.
Tunduma na Itumba panafanana?
Hapana.
Sasa kule ambako Chadema inaongoza na kule ambako CCM imetawala milele, wapi kuna maendeleo?
Chadema.
Kule jimbo la Mbozi kuna zahanati zilizopaua mwaka 2016, 15 mpaka 20. Mpaka leo CCM wanamaliza mwaka wa 4 hawajapeleka daktari, hawajafanyia mamalizio yoyote. Jana kuna sehemu nilikuwa wananchi wanasema CCM walishashindwa, wamewaachia zahanati hizi mzimalizie, mtuletee na madaktari.